Nadhani mnanisikiliza. Hichi chama sio cha baba yenu. Sadaka hamleti. Kuwaza mafanikio tu, kutoa.
Mitu ya humu ndani haitoi sadaka, inatimbilea tu damu ya watoto ya watu.
Wewe umetoa?
Nimemaliza ndugu.
Wewe na ndugu wawili tu. Nikiwapa hela ovyo bila damu mtazoea. Sasa bila sadaka biashara hazitoenda. Nawapa wiki moja. Hapa ubaya ubwela. Mr. Lamek, mlinzi wako ana nyota nzuri. Mfanye sadaka kwenye biashara yako. Ila hakikisha ndani ya hizi siku 2 anaishi kifalme. Siku ya tatu anatakiwa kutolewa sadaka. Sumu nitakayokupa akila kwa hizo siku 2, siku ya tatu atakuwa hajielewi.
Ila yule ni mlinzi tu.
Nyota haina mlinzi, Mr. Lamek. Nafunga kikao. Tukutane baada ya siku 3, baada ya kukupa hiyo dawa. Wengine mna siku 7. Ondokeni.
Tinako elekea hii mitu itanimalizia ukoo.
Hoya, this hard is not a problem, is job. Kwa hiyo hapa tutakutana jioni. Tutatumia njia gani kwanza?
Alijebla.
Hafu ya bwana jiheshimu, ajebe itamteka mtu.
Listen you ndevu msambao. I'm not jambazi small small. This inja will make me die. Komba. We will meet in evening.
Umeipigaje hiyo?
Nenda kwako.
Ha, kumbe evening ndio kwenda kwako. Nimeipata hiyo.
Ndio afande. Unajua kipi kinafanya mpaka harufu ya chituo inakuwa mbaya mpaka AC inabadilisha kila mwezi? Hapana. Ni mahabusu. Sero imejaa. Watu hawana ndugu, hawaogi. Sasa nataka niwajengee sero nje. Niwewekee choo ndani, watakuwa wanakula kutwa mara tatu, yani inakuwa kama sero za Marekani. Mahabusu wanakula vizuri kuliko polisi. Kwanza ushakula? Ah, sina njaa afande. Kuna mtu asikii njaa isho. Yani masichini bwana. Huna njaa wapi? Sema hela ya kula imepata kazi, hauna cha kununulia chakula. Tatizo hamsemi ukweli. Naona mkisaidiwa mtasemwa, nikuseme ili iweje? Kuna faida gani ya kumsema mtu anayejua pumzi yake inakata muda wowote? Mtu mimi kila siku mbili nafanyiwa check up ya magonjwa kabla hajanishika. Masichini anakaa na pressure miaka 7 hajafanya check up. Hebu kwanza nikwambie kilichonifanya nikuite. Toa mahabusu kwenye zero, waruhusu waondoke, tunakarabati chituo. Tutaanza kuwakamata baada ya wiki sero ikiwa imekamilika. Which head of mine is what? Kichwa kigumu kusikiliza vitu, even radio. Oh my God, this is laana. Who is there? You are welcome. Asante binti yangu. Kaa pale. Kaa pale binti yangu, kaa pale. Habari za mchana Yombo. Is good. Ah, nilipata taarifa ulikuwa nje ya nchi. Hivyo nikasubiri kwanza urudi. Huyo binti mbele yako unamjua? In my mbele I don't have binti sing, I have boy sing. Ah, yani maana yangu huyo binti nilikuja naye hapo unamjua? Yani pia ungetumia Kiswahili tungeelewana, ungetumia tu Kiswahili. Kiswahili is for finishing. So let's start with the meeting. What are you coming? Ah, binti yangu, huyu hapo nani yako? Alikuwa mpenzi wangu. Yombo, huyu binti ana mimba yako. Mimba ya who one? Which one entering that mayai? Mimba hii ni mali yako. Hapa nimekuja tuongee. Kama unamchukua mtolee mahali. Muoe, kama utarudi Amerika, rudi naye. Ehe, you girl, do we know azi? Usijichomoe betri Yombo. Tumekutana kimwili leo, kesho kutwa wasafiri. Simu ulizima. Ningekupaje taarifa, tutabaana hapa hapa kama ni Marekani turudi yote tu. And you father of binti. Have you asking your binti everything? Au umemjua tu mwenye pregnant ukamnyokea hewani tu? You have many minutes of mitandao yote eti? Hapa sina cha kusikia. Nitaondoka, nitaacha mzigo wako. Mzigo wangu niliushusha lini? Umenioa lini ukanipa mimba nikaushusha huo mzigo? Wewe naye mwanao ni mwanamke wa kuolewa. Amekwambia tu juu juu baba kifua kikakuwaka moto ukaona uje mbio. Angekwambia kila kitu kama hajataka babake ajue. Sasa acha nikupe mkanda mzima wa mahusiano yetu ilivyokuwa. This blue crocodile alikuwa mai mchepuko. Yua binti usipokuwa na mawazo ukiwa na akili zako timamu ufanye naye mapenzi. Na hiyo shape yake doga ili kuchomoza akitembea kabisa na katika mgandisho. Nani angempenda bila kuonea huruma? Kasikia nipo Amerika nakuja na mimba yangu ya miezi 3 eti mimba ya miezi 3 nakuaga hivyo.
Tumbo limeingia ndani kama katoka kuhalisha. Huyo mtoto amekaa wapi? Kwenye kalio. He, yaani mimi mnanichukulia zumbukuku, nimekuja ndani ya gari la maparachichi. Eti zisi mchana afternoon watu wanawaza tule nini, mnakuja na mimba zenu na adhabu yenu ni kunilisha mchana. La sivyo nitawashtaki baba na mtoto kwa kutaka kunitaifisha mali zangu. We binti na mimba yangu. No. Ah, hapana. Sasa wachezaji wa mapiano msibani, mama yako alikujamba ukuzaliwa wewe eti. He, weka habagani ujui uongo. You shinda tuputi vitenge kitumbo kiwe juu juu. Umesikia Yombo alikuwa Marekani, we muwasho kakuwasha ukajipa mimba mbio. Wajua alikuwa faini Marekani. He, kama alikuwa Amerika ya kijiji, we muwasho tele kama UTI mpya, acha shobo nitanyonga na baba yako. Naye naenda kushabikia tu ujinga, mwanangu ana mimba umempa wewe. He, baba yako akusubiri hapo na kutuma dukani. Oya mzee, mpe hela mwanao akahemee tupike ugali na au na nyie mnakula au amli?
Ah, ngoja akufuatie tu wewe. Akupikie, sisi tutaenda kula nyumbani.
Okay. Give her money that. Akalete nyama kilo 1. Ehe, endi rice. Mchele achukue 2800. Sasa kalete mchele wa kupikia vitumbua. Malizia kupika ondoke na baba yako. Mwanao amalize kupika, msubiri hapo. Kiufupi, sina kinachowaka cha kupotezea muda. Tuangaliane mpaka mwanao amalize kupika. Ukiniongelesha imekula kwako, kwa hiyo jisikie upo nyumbani na nisikuone umepooza.
Anzuruni.
Hey bosi.
Ah, ndoto yako nini kwenye maisha yako?
Ndoto yangu ni kuwa na pesa, nisaidie familia yangu. Yaani wananitegemea sana bosi. Mimi haki ya Mungu bosi, nikishika hela Kigoma wataniita mchawi. Hey, wataniroga.
Basi Mungu amesikiliza maombi yako. Siku mbili hizi hautafanya kazi zaidi ya kula, kunywa, kulala. Na leo usiku tutatoka wote, tutatoka pamoja kwenda kupata chakula cha usiku kwenye hoteli yangu pendwa.
Alafu bosi bwana, oe. Hao bosi, mimi nanuka bwana, siwezi kuingia na nyie mnaonukia.
Usijali, basi na leo utanukia. Jiandae tukatafute suti kwa ajili ya bosi Anzuruni.
Uhalifu umezidi sasa.
What's wrong here?
Kaijage, wewe ndo mkuu wa kituo cha polisi wilaya hii. Mbona uhalifu umezidi?
Nisichilize, usiongee kama unanimudu. Sisi wote sawa ni askari. Ila mimi ni askari bilionea. Hivyo na professional na kazi yangu.
Haya mauaji ya leo, binti kauliwa na kubakwa. Hii kesi unaona ndogo?
Sasa si hivyo, unapita mbali tena kwa daradara. Watu ambao hawana usafiri unawajua tu hata kwenye kujieleza. Wewe unaonekana serikali ikikunyang'anya defender unakufa na pressure. Mtu mwenye usafiri kama mimi mwenye haraka ni moja kwa moja bwana. Kuna mauaji, mtu kauawa na kadhalilishwa. Sio mara wao polisi wa wilaya. Sasa wilaya imeingiaje kwenye mauaji? Wataka kusema aliyenipa kitengo nilimpa rushwa.
Sasa hapo ni yupi bosi? Nimetumiwa picha afu simu imezima na simu yangu ikizima mpaka jisikie kuwaka. Bosi anaonekana. Anaonekana tu, hebu tu tukafanye kazi yetu. Bosi anaonekana tu.
Anzuruni, jisikie mfalme leo. Hakuna ukuuliza. Ninachokifanya mimi kila siku leo utafanya wewe. Kwa hiyo leo wewe ndo kama boss hapa.
You see that man with suit kali is the boss. Twende tukambebe.